Hai leo.
Yu hai.
Yesu yu hai leo.
Yu hai.
Wengine hawaitiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai leo.
Yu hai.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Basi uchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ujumbe wa neno la Bwana. Tunataka kwenda kuliona neno la Bwana wakati huu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe wetu una kichwa cha somo kinachosema Mungu ni mwalimu. Mungu ni mwalimu. Na nataka niseme, maana nazungumza na wewe ulioko katika ibada hii na wale ambao wanaotufuatilia na kutuangalia kwenye media. Huu ni ujumbe unaokuhusu. Na kwa angalizo, sisi tunaamini katika Mungu. Tunaamini katika Mungu na sio katika dini. Hilo ni angalizo ambalo natanguliza mbele yako ili ujue. Tunaamini katika Mungu na sio katika dini. Jambo la pili, sio lazima leo usikie yale uliyozoea kuyasikia. Sio lazima. Sio lazima usikie kile ambacho umezoea kusikia. Yamkini inawezekana ukasikia jambo jipya, na si jambo baya wewe kusikia jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kuweka kama angalizo napoanza ujumbe wangu, nimesema sio lazima usikie yale uliozoea kuyasikia kila siku. Lazima usikie jambo jipya ili maisha yako yabadilike. Maisha yako hayawezi kubadilika kama utaendelea kusikia mambo yale yale uliyozoea kuyasikia. Ni lazima usikie mambo ya tofauti na uliozoea kuyasikia ili maisha yako yawe ya tofauti, yabadilike. Haleluya. Na niko hapa, huenda nitakuambia jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nalihudumia kanisa la Kristo duniani kote. Nahubiri haya kwa ajili ya ulimwengu mzima, kanisa la Bwana kila mahali duniani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kanisa linahitaji dozi kubwa zaidi. Mwambie jirani yako linahitaji dozi kubwa. Haleluya. Maana huenda mafundisho na mahubiri ambayo yamepita katika kanisa yamelifanya kanisa la leo waganga wa kienyeji wawe na ujasiri wa kufungua makanisa. Sasa ili kufutilia mbali wazimu huo, lazima usikie jambo la tofauti. Lazima usikie jambo la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwalimu, ndio ujumbe ambao tunaanza nao. Na kitabu chake cha kufundishia ni Biblia. Na kitabu chako wewe kama mwanafunzi wa kujifunza mambo ya Mungu ni Biblia. Kwa hiyo tutajifunza leo. Haleluya. Mwambie jirani yako leo tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi sijali hata kama upagani huo ni wa zamani au ni wa kisasa. Sitajali sana, lakini nitakwambia kweli. Na hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huenda ukasikia jambo jipya, lakini tunaanza na neno hilo au na ujumbe huo ya kwamba Mungu ni mwalimu. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 24. Yeremia 9:23 mpaka 24. Fungua hapo mara moja usome.
Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Bwana anasema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri,
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu
bali mtu anayejisifu ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi.
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo maandiko yanatuonya kwamba usijivune kwa sababu ya elimu yako, usije ukajisifu kwa sababu ya hekima yako, kwa sababu ya utajiri wako, lakini unatakiwa ujivune kwa sababu unamjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka twende tujue Mungu ni mwalimu. Nataka tumjue ili tuweze kujivuna kama maandiko yanavyosema, tuweze kujisifu, ni lazima tuwe tunamjua Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 45. Yohana 6 mstari wa 45.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu,
Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Nimekwambia Mungu ni mwalimu. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya nakuletea ili ujue ya kwamba Mungu ni mwalimu. Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari ule wa 13.
na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wako wote, hebu tuseme maneno haya, sema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Fungua hapo waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 27.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu,
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
wala hamuna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha
Lakini kama mafuta yake habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
Na kama alivyowafundisha,
Na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake.
kaeni ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jambo la kwanza ambalo nitaka ulijue, Mungu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu wetu huyu huwa anafundisha kwa mifano. Mwalimu huwa anafundisha kwa mifano, anatumia mifano katika kufafanua au kufundisha anachotaka kufundisha. Haleluya. Na tutaona baadhi ya mifano iliyotumika katika Biblia. Iko mifano mingi, lakini tutaona baadhi yake katika kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 24, kuna mifano mingi sana ambayo Yesu alitumia kufundisha. Yesu alitumia kufundisha mifano mingi sana. Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka mstari wa 51. Hebu anza kusoma hapo.
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda
njema katika konde lake.
mbegu njema katika konde lake.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu.
wakaja maadui wakapanda magugu. Soma mstari wa 31.
Akawatolea mfano mwingine.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Ukienda nyumbani kwako utasoma mifano hiyo. Mstari wa 33 anasema, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyeitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachuka wote pia. Na hapo kuna mifano mingi tena. Mstari wa 44, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. 45, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara. Kwa hiyo anafundisha kwa mifano. Hebu sema kwa mifano. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana katika Biblia, mifano mingi sana katika Biblia. Mungu akifundisha wale wamwaminio, akifundisha wale wamwaminio. Kwa Biblia hii, kusudi la Mungu katika Biblia mojawapo ni kumjua Mungu. Kwa hiyo ni mwalimu wa kwanza anayefundisha habari ya kumjua Mungu ni Mungu mwenyewe. Mwalimu wa kwanza anayefundisha habari ya kumjua Mungu ni Mungu mwenyewe, alafu anaweka walimu watakayeendelea kufundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa yeye kama mwalimu wa kawaida alivyo, anafundisha kwa mifano. Anafundisha kwa mifano. Hilo ni jambo la muhimu sana kulishika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na sasa tunataka tuone somo letu na ujumbe huu unasimama sana kwenye kitabu cha Mwanzo. Baada ya kuona sasa Mungu ni mwalimu, tunasimama kwenye kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya kwanza leo tutashughulika na sura ya kwanza na sura ya pili. Sura hizo mbili tutaziangalia katika kitabu cha Mwanzo. Kuna jambo la msingi sana la kuona hapo. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Anza na ule mstari wa 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niliongelea habari ya mfano kule nyuma, nilisema kuhusu mfano. Haleluya. Sasa unajua kwenye sura ya kwanza ya Biblia, kuanza na ule mstari wa kwanza wa sura hiyo mpaka sura yote ya kwanza, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Hatuwezi kusoma hapo leo mistari hiyo yote, najua umesoma nyumbani, lakini unaweza ukaendelea kusoma tena nyumbani kwako sura hiyo ya kwanza yote. Sura hiyo inaongelea habari ya uumbaji wa Mungu, namna Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, imeelezwa hapo sura yote ya kwanza. Lakini jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua, sura hiyo yote ya kwanza ilizungumza habari ya Mungu kuumba katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, na utajua baadaye, tutasoma baadaye, utaona hapo katika sura yote ya kwanza, katika yote aliyoyaumba kwa kutamka. Haleluya, haleluya. Mungu anaumba kwa neno, alafu anazaa kwa roho. Mungu anaumba kwa neno, alafu anazaa kwa roho. Kwa hiyo watu wote walioumbwa na vyote vilivyoumbwa ni watu wa Mungu, lakini waliozaliwa na Mungu ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti ya watoto wa Mungu na viumbe wa Mungu walioumbwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni moja ya sehemu ya viumbe vya Mungu. Mwanadamu naye aliumbwa na Mungu. Haleluya. Lakini wako baadhi ya wanadamu ambao wao ni watoto wa Mungu, wamezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kimbia kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana 1:12. Yohana 1:12 ili nikusaidie kwenye hilo. Yohana 1:12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio,
Ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mtu,
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tunawapata watoto wa Mungu. Maandiko yanasema wale waliomwamini walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa wanadamu tunaowaona duniani leo, wako wanadamu walio viumbe wa Mungu na wako wanadamu ambao ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viumbe vya Mungu vinaitwa viumbe vya asili. Kwa nini ni asili? Ni kwa sababu neno mwanzo, mwanzo maana yake ni asili. Kwa hiyo sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo inafundisha habari ya viumbe vya asili. Vitu vyote vilivyoumbwa hapo kwa neno ni vinaitwa viumbe vya asili, ikiwa ni pamoja na mwanadamu ambaye Bwana alisema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo hapo naye anaingia kwenye sehemu ya kuumbwa. Haleluya. Na ndio maana nimekuambia wako wanadamu aina mbili, wako walioumbwa na wako waliozaliwa na Mungu kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kwa hiyo mambo hayo yote yaliyonenwa hapo kwenye sura hiyo ya kwanza yalizungumzwa kiroho. Yalizungumzwa kiroho, hayakuonekana kwa mwili. Biblia inasema Mungu aliliumba jeshi lote la mbinguni na Kila kitu kikakamilika. Siku ya saba akapumzika. Lakini ukweli ni kwamba hapakuwepo na mmea wowote wala chochote kilichokuwa kinaonekana kwa macho, lakini alikuwa amekamilisha uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema alitamka vikawa, ikawa asubuhi, ikawa jioni, akatamka vikawa, lakini macho hayajawahi kuviona, yaani havikuonekana kwa macho katika vile vyote alivyoviumba kwenye sura ya kwanza. Maana viliumbwa kwanza katika hali ya kiroho, katika ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia kwenye mstari huo wa 20, huo mstari wa 26 ni mstari wa muhimu sana. Ni mstari wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusije tukajipata kwamba tunaabudu kipagani. Haleluya. Huo mstari ni mstari wa muhimu sana. Na nataka tusome tena mstari huo wa 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Aha. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa lugha, kwa neno hilo maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anatawala. Kwa sababu alisema akatawale. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Kwa hiyo maana yake Mungu anatawala, ili ulishike kwenye akili yako. Mungu ni mtawala. Na jambo la pili, Mungu anazaa. Kwa sababu hicho kilichoambiwa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, baadaye aliwaambia zaeni mkaongezeke. Kumbe Mungu anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu anakula. Mwambie jirani yako Mungu anakula. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ikawa ni neno geni, lakini huo Mungu anakula. Haleluya. Ndio maana aliumba mwanadamu anayekula, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhabihu za wana wa Israeli tangu historia ya Biblia, vitu vyote, karibu vitu vyote ambavyo Mungu alitolewa kuwa sadaka, alitolewa vitu vinavyoliwa na wanadamu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Nimesema hivi, Mungu anakula. Kwa hiyo wale wanadamu wa wakati ule wa Agano la Kale hawakumtolea Mungu miti, hawakumtolea Mungu sadaka ya mawe, walimtolea Mungu vitu vinavyoliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile walivyolima ndio Mungu naye alishiriki katika hivyo, na vile walivyofuga Mungu alishiriki katika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata mambo matatu ya msingi, mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, Mungu anatawala, kwa sababu alisema tumfanye akatawale. Jambo la pili tumelipata hapo, tunajua ya kwamba Mungu, au tumejua ya kwamba Mungu, kama wewe unavyokuwa na njaa au unavyohitaji chakula, Mungu anakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anazaa, kwa sababu alisema nendeni mkazae. Kama hicho kitu alichoumba ni kwa mfano wake, maana yake hata yeye mwenyewe anazaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huenda tungepita kwenye maandiko mengi kuliona jambo hilo katika maandiko, lakini nimetaka ulishike kwanza. Hapo tumalize sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama tukienda somo mstari kwa mstari tutakesha hapa, lakini hebu tutoke kwenye hiyo sura ya kwanza. Lakini tutoke hapo kwa kusoma ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 31 kwa haraka.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama na nchi, na kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita ikawa imefika. Kwa hiyo hivyo vitu vikawa vimeumbwa. Nimekwambia ukisoma sura ya pili utagundua ya kwamba hayo yote yaliyotamkwa kwenye sura ya kwanza Hayakuwa yameonekana. Anza mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Vilivyoumbwa. Endelea kusoma hapo.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu
hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Sasa Biblia inasema huko juu tunaona ameumba wanyama, ameumba ndege, ameumba nini, lakini anasema hivi, pamoja na hayo yote hapakuwepo na kitu kilichomea, kwa sababu ardhi ilikuwa haijapata maji. Kwa lugha hiyo inamaanisha kwamba hao wanyama aliosema watakula majani hawakuwepo. Hao ndege anaodai kwamba watakula matunda hawakuwepo. Hata huyo mwanadamu ambaye angekula matunda pia hakuwepo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Maana hapakuwa na chochote kilichochipuka katika ardhi, hakikuwepo. Kwa sababu vilikuwa vimeumbwa, lakini Mungu hajainyeshea nchi maji, hajanyeshea mvua, na kwa sababu hiyo hapakuwepo na kitu kilichochipuka. Kwa hiyo kwa lugha hiyo hakuna wanyama, hakuna ndege ambaye alikuwepo kwa majira hiyo. Haleluya. Sasa tunaangalia Mungu anavileta vitu vya kiroho, vile vitu alivyovitamka anavipa mwili, ikiwa ni pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ni sura ya pili. Haleluya. Sura ya pili tunaendelea kusoma hapo.
Ukungu ukapanda katika nchi.
Soma anzia mstari wa 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Kwa hiyo sasa kumbuka kule juu Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume. Sasa hapa tunaona wakiletwa katika ulimwengu wa mwili, physical world. Bwana Yesu asifiwe. Wanatolewa sasa katika hali ile waliokuwa nayo ambayo Mungu aliwaona kuwa ni wakamilifu, wanaletwa sasa, kitu kile kinadhihirishwa sasa katika mwili. Biblia inasema Mungu akamuumba huyo mtu sasa kwa mavumbi ya ardhi akamtengeneza. Lakini ukumbuke katika ulimwengu wa roho maandiko yanatamka alishakuwa mkamilifu. Naeleweka? Naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona Adamu hapo anaumbwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma sura hiyo yote ya pili inazungumzia habari ya maumbile ya vitu vinavyodhihirika au vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenye hiyo sura ya pili utaona sasa Adamu akipewa wanyama awaite majina. Sasa hao wanyama wamedhihirika, wametokea. Walifanywaje? Endelea kusoma hapo. Tuendelee kusoma sura ya pili.
akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akampanda bustani, akampa bustani upande wa mashariki wa Edeni, akaweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akapanda bustani.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti
Unaona sasa haikuwa imechipuka, anasema akachipusha katika ardhi.
unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitia bustani ya maji, kutoa bustani ya maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni,
Endelea hapo, hebu soma mstari wa 12, mstari wa 14,
na jina la mto wa tatu ni Hidekeli.
16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana ukila utapokula, kwa siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyeona, aliyekuwa na maono alikuwa ni Mungu. Adamu hakuwahi kusema niko peke yangu. Kwa nini Mungu alisema si vyema awe peke yake? Kumbuka kuna mfano. Hebu sema mfano. Yaani mwanadamu ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anakiumba, anakitengeneza kwa mfano wake mwenyewe. Kwa Aliona hali hiyo kwa sababu na yeye mwenyewe ana hali fulani alionayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Utaenda huko mbele alafu utajua nini ambacho nasema na wewe. Tunajua baadaye akatolewa huyo mwanadamu ubavu, Adamu ubavu, na baadaye akatengenezwa Hawa, na maisha yakaanza, maisha ya kimwili. Hebu sema maisha ya mwili. Kwa hiyo maisha ya kimwili yakaanzia hapo. Maisha ya kimwili yakaanzia hapo. Sasa kwa kukuambia maneno hayo, hakuna mfano mwingine wowote katika Biblia ambao ni mfano wa Mungu. Hakuna kitu kingine chochote ambacho chafaa kutumika kama kielelezo cha kumjua Mungu isipokuwa habari ya mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani habari ya mtu mke na mtu mume. Naongea na mtu. Vielelezo vingine vyote havizungumzi habari ya mfano wa Mungu, lakini ni mfano huu tu nimekwambia ambao Mungu alimuumba mwanadamu ili akatawale, maana yeye mwenyewe naye anatawala, akatawale eneo aliloliumba linaloitwa dunia. Akamuumba mtu akatawale. Kwa lugha nyingine, alimtengeneza Mungu wa duniani. Aliumba Mungu wa hapa duniani, akamfanya kwa sura yake na kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ngoja niseme na wewe hivi, Mungu ana macho kama ulivyo nayo wewe. Mungu ana mikono kama ulivyo na mikono wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana miguu kama ulivyo na miguu wewe. Kumbuka maandiko yanasema na tufanye kwa mfano. Kwa hiyo kama mwanadamu anaonekana kwa umbile analoonekana, ufahamu huo ndio mfano wa nani? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hiyo ndio maana ya kufanya kitu kwa mfano. Tumfanye kwa mfano. Biblia inasema Mungu, Adamu akamsikia Mungu akitembea bustanini, kumbe ana miguu. Maana asingeliweza kuumba binadamu mwenye miguu kama ni wa mfano wake, alafu yeye akawa hana. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Musa, mkono wangu umepungua urefu wake, kumbe ana mkono. Mkono wangu umepungua urefu wake. Haleluya. Maandiko anasema macho ya Bwana yakaona, kumbe ana macho. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Anasema akili zake hazichunguziki, kumbe ana akili. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu ana akili. Anasema akili zake hazichunguziki. Yaani na tumfanye mtu kwa mfano. Kwa hiyo wewe umefanyika kwa mfano wa Mungu. Glory to God. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Sasa huo ndio mfano peke yake unaoelezea habari ya namna Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mfano huo umerudiwa mahali pengi sana katika maandiko. Mahali pengi sana pameelezwa jambo hilo katika maandiko. Na Biblia imekataza kufanya mfano wowote unaohusu Mungu wowote, kwa sababu mwanadamu yeye ndiye mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hafai kufananishwa na mnyama au na kitu kingine chochote au na picha nyingine yote, hafai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya. Kwa katika hali ya kule kuumbwa kwetu ni kielelezo cha Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Sasa unajua yale ya kiroho hatuyaoni, na kwa sababu ameumba ya kimwili, ameyaleta yale rohoni akaleta mwilini, tunaweza tukapata mfano hapo. Soma kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu
Sasa huyu ni Yesu anasema, maana tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu aliwafanya mume na mke.
aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Kwa sababu hiyo Mungu, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena,
Sasa katika hali ya mwili, hata imekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
bali mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kwa hiyo tunajua mwanadamu ni mmoja tu duniani. Hebu sema ni mmoja. Hakuna binadamu wawili. Kwa nini? Kwa sababu Hawa hakutengenezwa mbali na Adamu. Hapana. Hawa ni sehemu ya Adamu. Na kwa sababu hiyo tunapata mwanadamu mmoja tu katika ulimwengu, bila kujali ni wa namna gani, lakini ni mweupe, ni mweusi, lakini ni mwanadamu, ni mmoja tu. Watu wote hapa tulio binadamu tuna sifa hiyo ya binadamu mmoja tu. Naeleweka eh? Naeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali fulani ya kimaumbile tunasema habari ya mwanamke na mwanaume, lakini huyo anayeitwa mwanamke ametwaliwa. Hebu sema ametwaliwa. Ametwaliwa katika mwanaume. Na kisa hicho kinatokana na kile Mungu alichokuwa anaangalia wakati anaumba. Wakati Mungu anaumba wanadamu ni kama alikuwa anatazama ramani aliyoichora mwenyewe. Akaamua akafanya jambo hilo kulingana na namna yeye alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua Ufunuo wa Yohana. Fungua Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 12:10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Biblia inasema ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Utaelewa ninachotaka ukijue. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume
Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo.
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndio kuna msingi wa Wakristo kuwa na mke mmoja na mume mmoja. Inatokana na jambo hilo, kama vile Kristo alivyo na Mungu. Kama vile Kristo alivyo na Mungu. Kwa lugha hiyo nayekwambia kile kinachoitwa utatu ni upagani. Unaelewa ninachokwambia? Kile unachokisikiaga kinaitwa eti utatu mtakatifu, ule ni upagani. Hautokani na imani ya Biblia. Imani ya Biblia inasema, Yesu anasema tangu mwanzo Mungu aliwafanya wawili, na hao wawili aliowafanya kwa mfano wake na kwa sura yake. Ile habari inayoitwa ya habari ya utatu unayosikiaga ni upagani, bila kujali huyo mwenye upagani huo ni mzungu, bila kujali huyo ni mtu wa namna gani, ni Mwafrika, ana digrii au hana, lakini habari za utatu ni upagani kwa mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia sio lazima usikie yale uliyozoea kuyasikia, ni upagani. Na kama wewe ni muamini katika Biblia, fahamu ya kwamba unahitaji kurekebisha namna ya vile unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo habari ya utatu mtakatifu haipo, sio ya kimaandiko. Haleluya. Nasema tena haleluya. Maana tangu mwanzo Mungu alipowafanya aliwafanya wawili kwa sura na kwa mfano wake. Haleluya. Na maandiko anasema ni mamlaka ya Mungu, yani ni ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake. Ni ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake. Haleluya. Naongea na mtu, unanielewa ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa la mitume, nyakati za mitume, nyakati zile za agano jipya, mwanzoni mwa agano jipya, katika wakati ambao injili ilihubiriwa na mitume, hapakuwepo na imani zinazohusiana na habari ya utatu, hazijaandikwa mahali popote katika maandiko, na injili ilikuwa na nguvu. Haleluya. Lakini leo tunawaona waganga wa kienyeji wamefungua makanisa, maana kuna mahali imani imekosewa, haidhihirishi ule Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulizoea kupeleka nywele na kucha kwa waganga wa kienyeji. Je, leo ikoje? Leo tunapeleka nywele, tunapeleka kucha, si kwa mganga kienyeji mwenye vibuyu tena, kwa mtu mmoja, mganga mmoja amevaa suti mahali, ana kitu ameandika kanisa, watu wanapeleka nywele, wanapeleka kucha, kesho watadaiwa wapeleke watoto wao, wapeleke misukule, wataambiwa wapeleke albino. Ndiko tunakoelekea. Haleluya. Ni uchawi ule ule ambao tuliukimbia kule.
Naongea na mtu. Naongea na mtu. Ni kitu gani kilichowafanya hawa waweze kuingia? Ni kwa sababu kuna makosa ya kipagani yaliingia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mimi natumia muda huu kukuambia ya kwamba sahihisha hali ya imani yako. Sahihisha, rudi katika Ukristo wa Biblia. Haleluya. Angalia maandiko yako sawa sawa. Haleluya. Jamani, haleluya. Yesu yu hai leo. Nasema Yesu yu hai leo. Angalia vizuri maandiko, yasome kwa Roho. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu ni mwalimu anayefundisha. Ukisoma Biblia yako, kama hauisomi kwa kuongozwa na Roho, kitakachotokea utafundishwa na shetani. Na shetani kwa sababu ana tamaa ya yeye kuwa Mungu, atajiingiza hapo kana kwamba ni Mungu wa tatu. Atajichomeka hapo. Biblia inasema wako wanaoingia kwa siri. Haleluya. Wagalatia sura ya pili. Fungua Wagalatia sura ya pili. Wagalatia sura ya pili, soma mstari wa 4. Wako wanaojiingiza kwa siri, wanaitwa ndugu za uongo. Soma hapo.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu.
walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu.
Kuna mahali ambako shetani anaingia kwa siri. Haleluya. Katika hali ya imani ya Wakristo, shetani anaingia kwa siri, anataka asimame. Biblia inasema akijiinua nafsi yake kana kwamba ni Mungu. Haleluya. Anajiinua nafsi yake kana kwamba ni Mungu, anaingia kwa siri. Au mnaanza kuambiana ya kwamba Mungu ana nafsi tatu. Hakuna andiko hilo, hakuna andiko lolote kwamba Mungu ana nafsi tatu. Na si Mungu, hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kina nafsi tatu, hakipo. Hakipo. Si tu kwamba Mungu hana, hakuna kiumbe chochote kimoja hivi alichokiumba. Kama wale waganga na wengine wanaoamini kienyeji wanasema eti paka ana roho saba, paka ana roho saba. Kauliza kwa nini? Nasema ukimpiga afi mapema. Hiyo si sababu ya kuwa na roho saba. Hakuna kiumbe chochote cha namna hiyo. Hakuna kiumbe chochote cha kimwili hivi kimoja hivi eti chenyewe kina nafsi tatu, hakipo. Wala Mungu mwenyewe hana nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuambia si lazima usikie ya padri wako. Sio lazima. Haleluya. Nasema tena haleluya. Ndio maana nakuita katika imani hii, glory to God. Haleluya. Nasema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha hapa na ninaweza nikakufundisha na wewe. Maandiko yote ya Biblia yanazungumza habari ya nafsi moja tu ya Mungu. Moja tu ya Mungu, moja tu. Hakuna kokote Mungu anakosema anakodai yeye ana nafsi tatu. Wala hakuna maandiko yote anayosema mimi Mungu ni mmoja ila na nafsi tatu. Halipo andiko hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome maandiko kadhaa tuone. Tusome maandiko kadhaa tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Yohana sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Yako mengi, ni maandiko mengi mno, lakini tutaangalia machache katika hayo. Yohana 14 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja na wewe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Je, huyo mwingine amekuyu wapi? Huyo mwingine amejificha wapi? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye Yohana sura ile ya 5 maandiko anasema, Yesu anasema mwenyewe, mimi na Baba tu moja. Kwa nini anasema mimi na Baba tu moja? Nenda kwenye namna Adamu alivyokuwa na Hawa kabla ya kuachanishwa kwao. Anasema mimi na Baba tu mmoja, anamaanisha jambo hilo. Haleluya. Ndio maana mwanamke na mwanaume wakaitwa mwili mmoja, kwa sababu waliwahi kuwa mahali fulani hivi, na Kristo na Mungu waliwahi kuwa mahali fulani hivi. Haleluya. Jamani, haleluya. Isikuchanganya. Anasema mimi na Baba tu mmoja. Ni kweli, sifa zote za kibinadamu alizonazo mwanamke ni sifa ambazo anazo mwanaume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo habari ya utatu haijalishi anayeiona ni utatu ni mzungu, maana wazungu ndio walituambia tulizaliwa na mikia kama nyani. Waongo.
Haleluya. Ni wazungu walikuja wakatuletea vitabu eti tulikuwaga na mikia, tukatembea hatua ya kwanza mikia ikakatika, manyoya yakapotea kidogo kidogo, lakini vitabu vyao vikawaambia wao waliumbwa na Mungu, lakini Waafrika mlikuwa manyani. Leo tunakataa. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Hasa unajua haijalishi aliyekudanganya nani, hata wazungu wanadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini babu yako alikuwa ganyani? Eh? Lakini ulifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Si unakumbuka ulifaulu, hata mwalimu alikwambia umepata vyema kwa kujichora kwamba ulikuwa ni nyani huko kwenye stage ya manyoya yanatoka kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekaa na manyani hapa kwa historia yetu, hatujawahi kuona anayekaribia kuwa binadamu. Haleluya. Yesu yu hai leo. Nasema Yesu yu hai leo. Kwa hiyo kama ni wazungu wamekudanganya mahali, wala usiwe na shida. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wewe usijidanganye kwamba ni Bible school inakupa akili. Ni Mungu anayeweza kukupa akili kwa njia ya ufunuo. Yeye ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anaona maono hayo, anasema hivi, aliona kipande cha jiwe ambacho hakijachongwa na mikono ya wanadamu kikianguka kutoka mbinguni. Haleluya. Na kipande kile kikadondoka duniani na kikaenea kikaujaza ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Haujanielewa, Yesu ni Mungu. Piga kelele, Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kipande cha almasi kilichokatika kutoka almasi kubwa hakiwezi kikawa sio almasi. Unanielewa? Kipande chochote cha dhahabu kilichotoka kwenye dhahabu kubwa hakiwezi kikawa sio dhahabu. Hata kama kitakuwa kidogo namna gani, lakini bado kitabaki kuwa ni dhahabu. Bado Yesu ni Mungu. Haleluya. Maana ametokana na Mungu. Glory to God. Haleluya. Kama vile ambavyo na mwanamke ni mwanadamu kwa sababu ametokana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Katika zama hizi ni fundisho la kanisa. Fundisho la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Haya unayoyasikia akitangaza huko sio fundisho la kanisa. Sio fundisho la kanisa. Wakristo wao waamini hawakai katika fundisho la kanisa. Na ndiyo maana wanavutwa huku na huku na kila kitu. Wakiambia peleka nywele, wanapeleka. Wakiambia sijui kuna bwawa la nini, wanaenda. Wakiambia sijui ombea jiwe weka kwenye pochi, wanabeba mawe. Wakiambia leta udongo, wanapeleka udongo. Wewe unayechota udongo unapeleka kwa mtu anayesema naomba. Una tofauti gani na yule anayechota udongo anapeleka kwa mganga wa kienyeji? Una tofauti gani? Wewe unayepeleka nywele na kucha, una tofauti gani na yule anayepeleka kwa waganga wa kienyeji kule? Una tofauti gani? Bwana Yesu asifiwe. Una tofauti gani? Ni waganga tu wameamua kufungua makanisa. Ni waganga wa kienyeji wameamua kufungua makanisa. Leo watakuitisha nyayo, kesho watakwambia lete hichi. Angalia wasije wakakwambia upeleke kichwa cha baba yako au mama yako. Angalia wasije wakadai ngozi ya albino. Angalia, maana huko ndiko wanakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi tunawezaje kuona haya ya kutangaza jina la Yesu na kufundisha iliyo kweli, ili hali waganga wa kienyeji waliofungua makanisa wanajitangaza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Na watu wanaenda. Yesu alisema katika Yohana, aliwaangalia watu akawahurumia. Akasema amewaona wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Kama kondoo wasio na mchungaji. Wanaenda tu kila mahali, wanaitwa leo wako Mbezi, kesho wako kule, kesho wako kule, hawajui wanaabudu nini. Wanaenda mahali pengine wanaambiwa hakuna haja ya kuokoka. Mimi hapa kazi yangu ni kuombea tu, hakuna haja ya kuokoka. Injili gani inayohubiriwa pasina wokovu? Kama shabaha ya kuhubiri si wokovu, hiyo sio injili, au ni maajenti. Hiyo sio injili. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kuhubiri injili sio kuchangisha michango na kuchukua sadaka, sio nia. Kwa hiyo hawa ni wachungaji wezi na mitume na manabii wezi wahalifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Mimi ndio nawaambiaga hivyo, wao ni wezi, ni wahalifu.
Wanawahadaa watu na kuwadanganya. Kama unasema habari ya Kristo na kama dhamira yako si kuwaokoa hao watu, unawaambia habari hizo kwa faida ya tumbo lako mwenyewe, unawaitisha hao watu kwa ajili ya tumbo lako mwenyewe, na jambo hilo unalolifanya si tu kwamba ni dhambi mbele ya Mungu, lakini unafanya kazi ya baba yako Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali wewe una watu wengi namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanajivunia kwamba tuko wengi. Kuna dini zina watu wengi dunia hii, Wabudha. Bwana Yesu asifiwe. Huko India, nenda huko India, Budha, Wahindu wana watu wengi kuliko unaofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wa Pentekoste walioko hapa Tanzania yetu hatuna Pentekoste milioni 10. Hao Pentekoste walioko hapa wanadai kwamba wana watu wengi. Anafikiri yeye ameitwa na Mungu. Hata waganga wana watu. Hello. Hata waganga wana watu. Kuwa na watu haimaanishi wewe ni mjumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nawataka na wao waokoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kuongoza sala ya toba, mitume na manabii wezi waache. Maaskofu wote majambazi, ni wakati wa kuwaongoza sala ya toba waokoke. Haleluya, haleluya. Wachungaji wote matapeli na wezi, ni majira yao ya kutubu. Haleluya. Wageuze njia zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe upagani na uhuni kwenye kanisa la Mungu. Hatuwezi kuwaendea wapagani wamjue Kristo kama ndani ya nyumba ya Mungu kuna uchafu, na uchafu huu unafanywa na watu ambao ni roho za mashetani ziko ndani yao, wanawahadaa watu na kugeuza maisha yao. Haiwezekani. Haleluya. Kanisa la Bwana ni takatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Na wewe unayeenda kwenye kanisa lolote, angalia usiingie kwenye nyumba ya mganga ukifikiria ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unayetaka imani rahisi, niliwahi kukuambia Mungu hachezi kamari. Mtu asije akakwambia eti sijui njoo ukileta hicho utapata milioni. Hakuna hicho kitu. Mungu hachezi kamari. Fanya kazi, anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Fanya kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Wewe unayekaa ukizunguka kwenye makanisa unacheza kamari eti nimetoa hii ili hela iongezeke. Au ni matapeli tu. Au ni matapeli tu. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu angekuwa anagawa pesa, hata nyumba uliyopanga huyo mwenye nyumba asingeijenga. Unanielewa ninachokwambia? Hata shule uliyosoma huyo mwenye shule asingejenga hiyo shule kama Mungu angekuwa anagawa hela. Hao watu walikuwa wanatafuta, ndio maana hata umepanda gari ukaja hapa, watu walikuwa wanatafuta. Na wewe fanya kazi, Mungu hataki watu wavivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Adamu mtu wa kwanza, Mungu alimwekea bustani akamwambia ailime. Ailime, akamwambia ailime, baadaye utakuwa na akili utatengeneza trekta, lakini leo lima, utalima na kucha utajua mwenyewe. Maandiko hayatuambii Mungu alimletea trekta wala jembe. Alimwambia lima hiyo bustani. Utatoboa na kijiti utajua mwenyewe. Lima hiyo bustani, alimwekea ailime. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sikukatazi usichore kucha, lakini uwe na hela ya kwako mwenyewe. Sikukatazi usiweke lipstick, uwe na hela ya kwako mwenyewe. Haleluya. Fanya kazi. Haleluya. Dunia hii huku kote kulikuwaga mapori, lakini Mungu anataka ulimwengu ulioendelea, anataka dunia iendelezwe. Haleluya. Shughulika, fanya kazi. Kama hutafanya kazi utatapeliwa, utaenda kukanyaga mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Watakuita mahali wakaambia kanyaga mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kama yanaokoa na mimi na imani nayo pale nyumbani nitayamwaga nikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Usipeleke kucha. Kama ulipeleka kucha na nywele utubu. Kama ulipeleka kucha zako na nywele utubu, umelogwa.
Mwambie jirani yako waliopeleka kucha wamelogwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu atakusaidia. Ataiponya roho yako na nafsi yako. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi.